Kusogezea mkasa ambao kwa namna moja ama nyingine utaweza kukuacha na funzo kubwa, hususan kwa wale ambao ni wazazi wetu wanajitoa kwa ajili ya sisi watoto wao tuweze kuishi maisha mazuri. Huu ni mkasa ambao unamuhusu Zainabu kujitolea figo kwa ajili ya mtoto wake, lakini ule upendo ambao aliutoa kwa mtoto wake ni upendo ambao kwa sasa hivi anaujutia, ijapokuwa anasimulia huu mkasa, yeye anavyodai ni kwamba hatakiwi kuonewa huruma, lakini lengo kubwa ni watu waweze kujifunza kutokana na huu mkasa. Zainabu anasimulia kwamba yeye kipindi ameolewa, mume wake alipata ajali kwa sababu alikuwa ni fundi wa ujenzi. Kwa hiyo kipindi anajenga yule mume wake alipata ajali, akatoka juu ya ghorofa akadondoka chini, hali ambayo ilipelekea mume wake kupoteza maisha. Baada ya miaka 10 mtoto wao aligundulika kwamba ana matatizo ya figo. Kwa hiyo madaktari walimshawishi kwamba katika familia yake anaweza akatokea mmoja akamtolea figo ili mtoto wake aweze kupona. Kwa maana Zainabu jinsi alivyokuwa anampenda mtoto wake, ilibidi aweze kujitolea, na anavyodai kwamba hakuna mzazi ambaye anaweza kumwona mtoto wake akifariki ikiwa kuna namna moja ama nyingine ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo Zainabu aliweza kujitolea figo yake na akaweza kumpa mtoto wake, na mtoto wake kweli akapona kwa sababu ya figo ya mama yake, yani figo yake ilikuwa ina nguvu. Kwa hiyo Zainabu baada ya kumtolea mtoto wake figo, mtoto wake aliendelea vizuri, na Zainabu anasimulia kwamba alikuwa amebahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo alijinyima kila kitu ili mradi mtoto wake aweze kusoma na aweze kuwa na maisha bora. Na kweli mtoto wake Zuena aliweza kusoma mpaka akafika chuo kikuu, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya aliweza kuolewa na mwanamume ambaye ana pesa, na yeye akatafutiwa kazi akawa na pesa. Zainabu anaposimulia kwamba mtoto wake baada ya kuolewa na kuwa na maisha mazuri alianza kujitenga na yeye, yani alivyokuwa anampigia simu alikuwa apokei, mara anamwambia kwamba niko bize. Hatimaye kwa sababu yeye ni mtu mzima, aliona kama mtoto wake anamtenga kwa kulingana jinsi ambavyo alikuwa anamuona. Kwa hiyo ikawa ikapita miaka na miaka bila kuwasiliana na mtoto wake, na hatimaye kutokana na jinsi ambavyo yeye alikuwa amejinyima ili mtoto wake aweze kusoma, hakuwa na vitu ambavyo ingeweza kumsaidia kuweza kuiboresha ile figo ambayo alikuwa nayo. Kwa sasa hivi Zainabu anasimulia kwamba anapitia maisha magumu kutokana na jinsi ambavyo amekosa support ile ambayo alikuwa anaitarajia kutoka kwa mtoto wake Zuena. Kwa hiyo hali hiyo iko katika hali ambayo ni ya maisha magumu, lakini lengo kubwa ni watu waweze kujifunza, na ndio maana ameweza kutoa huu mkasa. Natumaini kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kwamba unaweza ukajitoa sadaka kwa watu ambao unatarajia siku moja anaweza kukusaidia kwa sababu ni watu wa karibu, lakini cha ajabu wasiweze kukusaidia wakakuacha katika njia panda. Na Zainabu anasimulia kwamba lengo si kuonewa huruma, lakini lengo ni watu waweze kujifunza kwamba upendo au watu ambao tunajitolea kuonyesha upendo kwa watu ambao tunawajali huwa tunakutana vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo Zainabu kwa sasa anapitia changamoto, lakini lengo kubwa ni watu waweze kujifunza kupitia huu mkasa. Ukiwa na mkasa wowote ambao unahitaji watu waweze kujifunza, hakikisha unamcheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kumbuka naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.